The book of Acts, chapter 10, yeah, chapter 10. We read about a man by the name Cornelius. We are told he's a righteous man, a man who fears God, who prays a lot, a man who gives to the community. So this man, according to the Bible, is a righteous man, mtu ambaye anamfuata roho ya Mungu. This is the kind of man we are talking about in Acts chapter 10. Okay? This man is in prayer, and then the angel of God appears. And he tells him, your prayer has been answered. Huh? Your prayer has been answered. Cornelius, your prayer has been answered. There's a man by the name Peter, Simon Peter. Mtafute huyu jamaa anaishi pale fulani na fulani. So Cornelius sends his people to go and see Peter. At the same time, Peter is having a dream. At the same time, Peter is having a dream. A dream that is related to the answer that Cornelius is seeking. And we finally find that Peter goes to Simon's house. They meet, they chat, and then elaborates. And then he elaborates further what the dream is all about. Huh? Where we are told that God, everyone ni mtu wa Mungu. Huwezi sema huyu ni hii kabila, hii kabila, hii kabila, you won't say hii kabila. Hapana, kila mtu, uwe ni Muislamu, Muhindi, everyone ni wa Mungu. Everyone. But then God is directly associated with those who believe him. Kila mtu ni wa Mungu, wewe ni Muhindi, wewe ni kila mtu. But what God is saying that is directly associated na wale ambao wamekubali the gospel of Christ, which is that he came, died for us on the cross, and our sins were forgiven. He died, went to hell, took the key to death, and he arose after 3 days. That is the gospel of Christ. And this is what Peter, yani haya maombi ya Cornelius yalijibiwa na Peter ndio alikuja kwa boma yake na akahubiri the gospel of Christ, na alipomaliza watu wakaokoka na watu wakakuwa baptized. So today your prayer is answered, and someone somewhere has your prayers. Kuwa na moyo wa kukubali maombi. Kuwa na moyo wa kukubali maombi. Jibu lako liko pali na wewe unalikataa kwa sababu kila saa unapinga upinzani. Kuwa na roho ya kukubali maombi, kuwa na roho ya kukubali watu ambao Mungu ameordain. God has ordained people in your life. They are preachers, yeah? Yeah. Maybe even your brother, maybe even your cousin. Mungu anatumia watu fulani kwa maisha yako, lakini wewe hutaki kuwakubalia kwa sababu you have your own opinions. This is what now Peter was telling him. No, everyone ni wa Mungu. Lakini sasa Mungu ako entangled na nani? Mungu ako entangled na huyu ambaye amemkubali Yesu Kristo, mtoto wake ambaye alikuja kukufa. The man God who died on the cross, the gospel. So your salvation is near. Your salvation is near. Ndio, your salvation is near. Accept to be preached. Accept to be prayed for. Accept these things. Kuna watu Mungu ameordain kwa maisha yako. Your prayer, your answer is in somebody. Maybe you wanted something. Maybe you wanted something. Guess what? Your answer is in somebody. Don't close people from your life. Usijifungie.
Usikuwe ule mtu wa kujifungia. Eh? Your life is your life. You'll be surprised that your answer is with somebody. Usikuwe mtu wa kujifungia. You will be surprised that your answer with somebody. Usijifungie. And then we are in a world of networks. You cannot close your life. If Cornelius closed his life, hangeweza kupata such a connection. And the way of opening your life is by prayer. You have to be a prayer person. You have to be able to give freely. Hii kupeana, hii unapeana, Mungu anasikia. Hakuna prayer ambayo Mungu anasikia kama ya kupeana. Giving. This one goes direct to the heart of God. Giving. Giving goes directly to the heart of God. Ukimpatia destitute, Mungu anaiona. So we see Cornelius was what type of a man? A prayerful man, a man who feared God. We are in a century where people don't fear God anymore. People don't fear God. They are like, who's God? Leave me alone with my life. Usiniambie mambo ya Mungu. Mimi simtambui Mungu. People no longer fear God. So here is a scripture telling us mtu ambaye Mungu anamthamini ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye ni mtu wa kuomba, mtu ambaye anajali community ambaye yuko. Usikuwe wewe umejifunga kwa, ukiingia kwa hiyo plot, ukishaingia umeingia hapo, ni you don't want to deal with anyone else. Your life is okay. Open your life. Your prayer is answered, but then it can be answered through someone else. Your prayer can be through somebody else. I'm speaking to you. And I'm speaking also to myself. Who is that person that God will listen to? A prayerful person. Ukisikia Peter naye ili aweze kuwa na hili jibu la mtu mwingine. This is to the pastors who don't want to sacrifice. You have to sacrifice your time. Eh? He fasted for how long? Mpaka alikuwa anasikia njaa, alikuwa apaswa hale. Alikuwa anapaswa kula, but alikuwa mpaka ile unaona ile akaenda into a trance. Hapo ndipo Mungu aliongea, akamjibu, akampatia maono. So you guys who are ordained by God also, always remember that there is a sacrifice. Sacrifice that is involved. Usikue pastor majimaji. Usikue pastor majimaji. Umekuwa ordained na Mungu, usikue pastor majimaji. Kuwa pastor wa kiroho. Kuwa mtu wa maombi. How are you going to feed the flock if you yourself you have not eaten? So you have to eat, then be able to feed the flock. Okay?